Ni katika kiwanja hichi cha Benjamin William Mkapa, game kati ya Yanga Africans pamoja na Mbeya City imemalizika hapa na Yanga wameweza kutoka mbele na kupata pointi tatu, na tutapata maoni ya mashabiki mbalimbali. Hii ni SYLI Classic TV, kaa na sisi. Moja kati ya watu ambao amekuja kuangalia game hii ni Wakazi. Unafahamu sasa hivi kipindi hiki cha kampeni, lakini kaona sio kesi aje aitazame Yanga hapa katika viwanja hivi, na tutapata maoni yake kidogo, alafu tumwache akapumzike.
Niambie boss.
Inakuwaje?
Shwari shwari.
Mimi nataka tuanze kwenye game kidogo, umeionaje timu yako kutoka ku draw juzi, leo wameshinda goli moja?
Ushindi of course always ni kitu cha furaha kwetu sisi na kupata pointi tatu ni kitu chema, lakini game ilivyoanza kidogo ilikuwa kama inaonyesha ina ugumu, walitukamia wale watu. So nadhani ikabidi mwalimu wetu aweze kubadilisha kidogo ujuzi wa kimchezo ili tuweze kushinda, na substitutions zimeleta matunda, so ni kitu chema.
Feitoto ameonekana kama kupwaya hivi game ya leo, unaizungumziaje?
Inatokea hiyo, unajua sio kila wakati utakuwa na game kali, unaona, yani mchezo unaweza kukataa siku yoyote. So inawezekana hicho ndio kilichotokea kwa leo, lakini sio kibaya, inatokeaga mara nyingi na kwa wachezaji wengi hata wakali wakubwa, so ndio inapokuwa hivyo mchezo.
Mbeya City ametoka kufungwa goli 4, nyinyi Yanga mmeshinda goli moja. Kitu gani ambacho unaweza kukizungumza kulingana hiyo ya magoli?
Ujue bwana, ushindi ni ushindi, haijalishi umeushinda kwa staili gani, na mambo mengi yanakuwa yanatokea kwenye michezo. Utofauti wa mbinu za ufundi, unaona staili ya mchezo wa adui yako na staili yako wewe inaweza kusababisha kwa kuna free flow ya game ambayo ikasababisha magoli yakawa mengi au goli likawa chache, au mtu kama ni hasimu wako, inaweza kuna mtu ambaye kila siku anafunga kwenye ligi lakini akikutana na wewe anakumaliza. So viko vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha magoli yakawa na tofauti, lakini ushindi ni ushindi, mali tumeshinda inshallah.
Wachezaji wa kigeni unaweza kuwazungumziaje mpaka sasa hivi game hizi mbili?
Wanakwenda vizuri kiukweli, wanakwenda vizuri na wanaleta tofauti. Kalinyo kama unaona ameleta tofauti kwenye game kwa sababu amekuwa anaingia, ana ideas nyingi, anakuwa anatoa mipira kwa haraka sana, na hiyo inasababisha wale watu ambao wanatukaba wanakuwa hawajajiandaa kwa kile ambacho kinaenda kutokea, na set pieces zake hizi mipira dead balls na nini akizipiga zimekuwa zinaleta madhara kwa wapinzani. So ni kitu kizuri sana na tunafurahia kwamba wao wako upande wetu kwa sababu wanaleta tofauti kwenye game.
Kwa timu hii ya Yanga ambayo leo imeshinda goli moja, tutegemee kuiona ikifanya vizuri zaidi?
Yes, pengine na uamuzi, ujue kitu kimoja kilichotokea leo nilikuwa naona kama vile wapinzani wetu walikuwa wanalala lala, wana slow down game, yani flow ya mchezo inakuwa haiwi poa, na hata waamuzi baadhi ya maamuzi yao hayakuwa hivyo. Unajua mtu akitukata alafu akawa ana nani ana mpira advantage kwetu, inabidi uachie advantage. Sasa usipoachia advantage ile inamaanisha unausimamisha tena mchezo, unakuwa flow ya game haiwi nzuri. Kwa hiyo ni tatizo moja kubwa sana, lakini kwa kama kwenda mbele flow ya game ita improve, alafu na vivyo wapinzani watakuwa wanataka kucheza mchezo, sababu sisi tunataka tuone mchezo mzuri, achana na matokeo, tuone mziki, mpira mzuri. Kwa mpira kama ni mzuri tutakuwa tunaenda vizuri, na nadhani Yanga na mbinu na ubora wa wachezaji tunao na benchi letu tutakuwa poa zaidi kimatokeo.
Una chochote cha kuzungumzia kwa mahasimu wenu, watani wenu wa jadi?
Wapambane na hali yao, sisi tuko vizuri yani, kuanzia jezi zetu kali na vivyo kimchezo wa kali, na tuna mbinu mbalimbali na tuna wachezaji walio bora kuanzia tulikuwa nao msimu uliopita na wageni ambao tuko nao safari hii, so kazi wanayo.
Safi. Tuongee kidogo kuhusiana na mchakato wa uchaguzi, hali ikoje huko?
Hali sio mbaya, tupo tunapambana, bado tuko katika kinyang'anyiro chetu hiki ambayo kina wiki 8. Hii tumemaliza wiki ya kwanza, ya pili tuko katikati. Mwenyezi Mungu anasaidia, tunaongea na wananchi, tunaelezea sera zetu, chama chetu kimejiimarisha, mimi kule Ukonga nimejiimarisha pia, so tuko vizuri, Mwenyezi Mungu anasaidia inshallah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.